Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Karibuni tena katika video zetu hizi insha Allah taala, ambazo kwamba zinazungumzia siri miongoni mwa siri za dua, miongoni mwa siri za Qur'ani. Mwenzenu, kipenzi chenu, mnyenyekevu kwenu, ambaye anaitwa Muhammad Alauddin An-Nabhani, ambaye anachukua wakati wake kwa ajili ya kufaidisha umma, kwa ajili ya kuelimisha umma, kwa ajili ya kusaidia kupitia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutatua matatizo ya umma ambayo kwamba yamewakumba katika mujtamaa wetu. Cha muhimu zaidi katika video zetu ili ziweze kuenea kwa kila mmoja, basi ni muhimu sana kuzieneza video hizi, kwanza kucomment katika video zetu, vile vile kulike na kushare ili watu wote wapate kufaidika na video zetu. Na insha Allahu taala katika video hii tutaelezea siri miongoni mwa siri ya dua ambayo leo utaifanya, basi ikiwa kuna mtoto ambaye kwamba ametekwa nyara ama ameibwa, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto yule ataweza kurudi nyumbani salama salimin bila ya athari yoyote. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kurudi nyumbani salama salimin bila athari yoyote, bila vile vile hata kutoa fidia kwa wale ambao kwamba waliomteka nyara. Na kabla ya kuielezea video hii insha Allah Taala, basi tutangulize kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mujtamaa wetu na katika zama zetu tumeona vile watoto wanavyotekwa nyara, tunaona vile watoto wanavyoibwa. Wanaoteka nyara, wanaowateka nyara wana malengo yao, wana asbabu zao, na vile vile wanaowaiba watoto kama hao wana asbabu zao na wako na malengo yao. La muhimu zaidi, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awalinde watoto wetu na balaa zote, na haswa awalinde na mitihani ya kutekwa nyara ama vile vile mitihani ya kuibwa. Tunaona katika vyombo vya habari vile watoto wanavyopotea na wazazi wakilia kwa machozi, wakihuzunika na wakiomba serikali iwasaidie ili kupata watoto wao, lakini utapata mara nyingi ni kwamba vilio vyao havipati masikilizi, havipati masikio ya kuweza kusikia na kuhuzunika na kuweza kufahamu mapenzi ya wazazi kwa watoto wao, na vile vile kuhisi huzuni za wazazi kwa watoto wao. Kwa sababu ya hiyo, nikaona sina budi mimi nitengeze video inayohusu maudhui haya ili kuweza kusaidia umma na kuweza kutatua tatizo hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo, sisi hatuna ujanja, bali twatayamam, twataraji, twafanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitarajia kwamba matatizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hizi dua yataweza kutatuka na watoto wataweza kuhifadhika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Letu tunatarajia tu thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama, na sote tuwe ni wenye kufurahi tukiona mema, tukiona malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo faida hii insha Allahu Ta'ala ni muhimu katika mujtama wetu kwa zama zetu za sasa, na hatuna budi lazima tuifahamu dua kama hii, na ni wajibu kwako wewe unapoijua faida kama hii, basi kuwafahamisha wengine, kushare video hii katika wasailul i'lam, yani kwenye social media unaitangaza, unaielezea ili watu wafaidike. Ni dua ipi hii ambayo kwamba nimeikusudia, dua adhim ya kuweza kutatua matatizo kama haya, na vipi tutaweza kufaidika nayo dua kama hii tutakapoijua? Bila shaka ni dua adhim, na utaratibu wenyewe ndio huu. Kwanza kabisa, tenga wakati maalumu, tenga wakati mzuri, umkusudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, umlilie Mola Tabaraka wa Ta'ala haja zako. Baadaye tia nia na uswali rakaa mbili za haja, kumkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sura za kusoma tushawahi kuzielezea katika video zetu zote, haina haja kurudia. Ni sura ambazo kwamba maarufu zajulikana, tumezungumza katika video zilizotangulia. Ukisha kumaliza kusali rakaa mbili za haja, basi soma suratu Yasin mara saba. Soma suratu Yasin mara saba kwa kufuatana, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Ukisha kumaliza kusoma suratu Yasin mara saba, basi inua mikono yako na umuombe Mola Tabaraka wa Taala kupitia kwa dua hii ambayo utaisoma mara 10. Dua yenyewe ni ipi? Ndiyo hini unasema baada ya kutanguliza bismillah alhamdulillahi rabbil alamin na kumsalia Bwana Mtume saa sallam, kisha utasema ya samia saut ya sabiqa kulli faut wa ya kasiya al'idami wa munshiruha ba'da almamat as'aluka biasma'ika al'idam wa bismika al'a'zam al'akbar المخزن المكنون الذي لم يطلع عليه أحد من المخلوقين يا حليما بخلقه يا ذا المعروف الذي لا ينقطع معروفه أبدا ولا يحصى له عددا فرج عن ولدنا. Ikiwa ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike utasema farij an bintina min aidi dhalimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maana ya dua hii utasema ya ewe mwenye kusikiliza sauti, ewe mwenye kupatiliza, mwenye kutokulipatiliza, mwenye kulifuatilia lile ambalo kwamba limepita, mwenye kulitangulia na kulipata lile kwamba lishapita, ewe mwenye kuvisha mifupa nyama, ewe mwenye kuifufua miili baada ya kufa, na kuomba kwa majina yako makubwa, na kuomba vile vile kupitia kwa jina lako tukufu ambalo ni Ismullahi al-Azam, lilofichwa, lilohifadhiwa mahali, lilowekwa katika mahali pasiri ambapo hakuna kiumbe chochote ambaye kwamba amepajua mahali ambapo kwamba umehifadhi hilo jina lako tukufu ya Allah. Ewe mpole kwa viumbe vyake, ewe mwenye wema, mwenye kuwatendea wema, mwenye wema kuwatendea wema waja wake, wema ambao kwamba yani haukatiki kabisa, haukatiki, unaendelea milele. Mola ambaye kwamba anawafanyia wema waja wake milele na haukatiki wala hauwezi kudhibitika idadi yake. Hatuwezi kuhisabu huo wema wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni idadi gani. Basi mkomboe mtoto wetu kama mtoto wa kiume Ama kama ni binti unasema mkomboe binti yetu kutokana katika mikono ya madhalimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sala za Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimteremkie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile jamaa zake, na amani imfikie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivi insha Allahu taala, na ukikariri, ukifanya hii faida muda wa siku 3, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala haitafika siku ya saba, haitakamilika siku ya saba, ila Mola tabaraka wa taala atakurejeshea mtoto wako akiwa salama salimin, kwa uwezo wa Mola subhanahu wa ta'ala na kwa baraka na siri ya faida hii. Kwa hivyo hii ni faida muhimu, hizi ni siri muhimu, wajibu wetu tuzifanyie kazi insha Allahu taala, na tutaona natija yake na tutaona siri zake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Ili tupate faida zaidi, basi hakikisha kwamba faida hii umeitangaza, vile vile umelike na kushare, na ikiwezekana pia bofa ile kengele, ili kila video tukiweka unaipata na unazidi kufaidika katika video zetu insha Allahu taala. Mola atuafikia kila la kheri na shari zote Allah subhanahu wa ta'ala atuepushie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.